Yes, ni mara nyingi nasema miongoni mwa record label kubwa zilizoko Tanzania kwa sasa huwezi kuiacha kuitaja Kings Music pamoja na Konde Music. By the way, kuna record label nyingi pia kubwa zinazofanya vizuri zaidi, WCB, Majani Inc ambayo iko chini ya Bongo Records pia, na record label kibao ambazo zinakuja kwa nguvu na kufanya vizuri sana nchini Tanzania. Lakini kipindi cha nyuma nilikujulisha kuhusu neema ambayo imewatembelea Konde Boy, I mean Konde Gang, Konde Music Worldwide. Sasa mara baada ya Konde Music, neema hiyo hiyo, upepo huo huo umehamia Kings Music, nao wametembelewa na bonge moja la upepo wa maana kabisa ambao kwa namna moja ama nyingine inafanya record label kuwa juu zaidi na kufanya inaongelewa kwa kiwango kikubwa zaidi. Upepo gani huo tena? Naamini hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa kupata habari zote hizo na matukio hayo muhimu. Na mimi ni Mr. Hatua, karibu. Sipendi kupotezea muda sana. Kama nilivyojaribu kukuzungumza ama kukueleza awali katika posti zilizopita kwamba miongoni mwa watu ambao wametembelewa na upepo mkubwa zaidi kwa mwaka 2021 alikuwa ni Harmonize kupitia record label yake ya Kings Music. Sasa mara baada ya Harmonize kupita na upepo huo, sasa neema ni kama inahamia Kings Music. Tunajua Kings Music ni record label ambayo iko chini ya Ali Salehe Kiba, Ali Kiba mwenyewe. Sasa Harmonize na record label yake ilipitiwa ama ilipitishwa kuhudhuria majukwaa mawili makubwa zaidi nchini Tanzania ambayo yote yaliwatambua kama rebo. Sasa jukwaa la tarehe 11 tena kubwa linalohusisha wanavyuo mbalimbali ambalo limeandaliwa na media kubwa pia nchini imetambua rasmi Kings Music kuwa ni miongoni mwa watu ambao watashiriki katika jukwaa hilo, na hiyo imetangazwa rasmi na imekuwa verified. Ukipita katika ukurasa wa Kings Music Record utagundua ni kwa namna gani hiyo imekuwa verified. Sanjari na hiyo, huku Naivasha King mwenyewe Ali Salehe Kiba anakiwasha tarehe 1. Nikupitisha kidogo labda katika ukurasa wa Kings Music, wao wameanza kwa kuweka kwanza kabisa basi ambao ni Ali Kiba King Only One King Tour, lakini pia wakaja akaweka hii inayosomeka Extra Uni Bash 2021 K-Tuga verified. Hiyo inakuwa ni tarehe 11 Disemba mwaka 2021 ambayo itaanzia mida ya saa 6 mchana mpaka kuchee mpaka vinginevyo. So Kings Music Record wao wameandika hivi: Commando K-Tuga will be performing live Extra Uni Bash pale Jangwani Sea Breeze, ambayo imeandaliwa na media kubwa zaidi nchini Tanzania ambayo ni Clouds FM TZ, na pia King K-Tuga Management wame approve hiyo. Sanjari na hilo, mtu mwingine ambaye amekuwa verified kutoka Kings Music ni the best performer ambao amesema official Abdu Kiba will be performing live Extra Uni Bash itanoga pale Jangwani Sea Breeze, usipange kuikosa. Huyo ni miongoni pia mwa msanii anayeunda kundi la Kings Music, yani record label hiyo, lakini pia huyu akisimama pamoja na Ali Salehe Kiba ndio wanaokuja kutengeneza kitu kinachoitwa Kiba Square. Wamefanya ngoma kali nyingi kama Kidela, Hainogi, Singo na ngoma nyingine nyingi ambazo of course wakisimama, japo wengi wanasema dogo lazima akalishwe, ila pia naye huwa anafanya vizuri sana. Ndombolo, ngoma ambayo ilifanywa pamoja na Kings Music, alifanya vizuri sana pia Abdu Kiba mle. So ni miongoni mwa watu pia ambao wamekuwa verified kwenda kushiriki katika tamasha hilo. Lakini mtu mwingine sasa ni huyu ambaye tunamtarajia kuwa mrithi wa mfalme. Pia naye posta yake inasomeka Extra Uni Bash 2021 Tommy Flavour, ambayo itafanyika pale huko Jangwani Sea Breeze tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021. Kings Music Records wao wameandika hivi: Young King Tommy Flavour will be performing live Extra Unibash pale Jangwani Sea Breeze. Tegemea surprise za kutosha, usipange kukosa. Na miongoni mwa kitu ambacho kinawapa nguvu sana Kings Music ni kuperform live, lakini pia kutotabirika wataingia vipi. Nadhani utakuja kushuhudia show ya King Kiba aliyoiperform kupitia jukwaa la weekend iliyopita. Unaona namna walivyokuja kuingia kwa surprise kubwa sana na ile amagita, mtoto mmoja hivi anashusha gita kupita kawaida, Kenny Gita ambaye alipanda na gitaa moja matata. Of course iliwakonga nyoyo mashabiki wengi sana, wengi mno waliokuwepo ukumbini siku hiyo. So of course ni watu ambao hawatabiliki wanaweza kaja vipi, lakini heshima ni kwamba heshima kubwa Kings Music imetambulika yote kwenda kupanda kwenye jukwaa hili na wanaenda kunogesha kinoma noma. Nini zawadi ambao wanakuja nayo, surprise ipi Kings Music wameamua kuidondosha? Tuwe makini. Lakini ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Clouds FM wenyewe wameweka list ambayo ni ndefu, of course ndefu kubwa sana, kubwa mno, ambako Country Wiz wamemtambua kama ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo kwenye performance. Kuna mtu kama Baddest 47, lakini pia kuna Masauti, kuna Kusa yuko pale, Rapture pia ni miongoni mwa watu ambao wamejulikana rasmi kabisa. Maua Sama yuko pale, Kayumba kama kawaida, Sholo Mwamba pia amekuwa verified kama miongoni mwa wasanii watakaopanda rasmi jukwani. Mabantu tayari pia wanajulikana rasmi kama watapanda pale jukwani, ambao ni miongoni mwa watu watakao sherehesha. Joti ni miongoni mwa watu maarufu. Kiuchila ni miongoni mwa watu pia waliokuwa verified, na listi imekuwa ndefu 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 sana. Ni wasanii wengi mno ambao wao wamesema watakuwepo katika show hiyo. Of course ni miongoni mwa show ambayo huwa mara nyingi inajikita kuburudisha na kufurahisha zaidi wanachuo, lakini na watu mbalimbali. Heshima kubwa kwa Kings Music kwa sababu ndio watu ambao wanagundulika ama wanatambulika kupanda katika jukwaa hilo, huku pia Harmonize akiomba radhi kutohudhuria moja ya show ambayo ilikuwa imeandaliwa tarehe hiyo hiyo 11 na chuo fulani ambayo ilikuwa inaitwa Vimbwetani. So hatakuwepo kwa sababu ya show inayoenda kufanyika tarehe 12 huko Kenya inayomuhusu pia Harmonize, ambayo show hiyo itafanyika Naivasha, sehemu moja ambayo Alikiba pia ana perform tarehe ya leo. So kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, subscribe kwenye YouTube channel yetu hapo ili uweze kupata updates katika listen time kama hivi, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo ni jema zaidi. Lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified kwa kila taarifa mpya itakayopandishwa hewani. Mimi ni Mr. Hatua, niseme nini zaidi ya kusema Hatua TV with you everywhere.